That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Tumepata time ya kupiga story na hosti wetu mkubwa anayehusika na masuala ya entertainment kutokea hapa BongoMedia1, lakini pia ni mdau mkubwa ambaye amekuwa akifuatilia masuala haya ya muziki Bongo Flava. Mimi ningependa kwanza jitambulishe ili uweze kumfahamu wewe ambaye unatusikiliza right now kutokea hapa BongoMedia1.
Bwana, kama kawaida Hamidu Lema.
Okay, kama ulivyomsikia anafahamika kwa jina la Hamidu Lema. E bana, Hamidu Lema, mimi ningependa nikuulize maswali kadhaa kuhusiana na ngoma mpya ya msanii Alikiba.
Yeah.
Kama unavyojua Alikiba mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 2020 aliachia audio ya ngoma ya Sohot, lakini pia tarehe 9 ya mwezi wa 6 2020 akaja kalilizi video ya ngoma Sohot ambayo right now inapatikana katika mtandao wa YouTube. Mimi ningependa kwanza before uzungumzie kuhusiana na project hii mpya ya mtu mzima Alikiba.
Bwana, kwanza naweza kusema the king is back, lakini sipendi sana kutumia neno the king is back kwa sababu he never left, yuko hapa muda wote anafanya ngoma. Ila kusema kweli bana, hii ngoma ni repeatable, unarudia zaidi ya mara 10, mara 20, hata mara 100. Yani ngoma ni tamu, ngoma ni nzuri, ngoma ni kali.
Okay, kama ulivyomsikia hapo ameweza kuelezea hayo kuhusiana na ngoma hii ya Sohot ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia kama we mdau mkubwa ambao umekuwa ukifuatilia entertainment, au sio? Unazungumzia vipi pale ambapo mtu anapozungumzia kwamba bana Alikiba ameachia ngoma mbovu, yani ngoma ni mbovu? Huyo mtu kama huyu mtu unaweza kumwambieje?
Kwanza kuna kitu ambacho nataka niwaambie, mostly Watanzania wengi na sana sana hizi timu hizi timu nani si timu nani, tuache unafiki. Tuache unafiki, tuwe sio tu kwamba uwe mzalendo upende hata kama kitu ni kibaya. No, tuache unafiki, tuwasifie watu inapotakiwa kusifiwa. Ngoma ni nzuri, everyone says kwamba ngoma ni nzuri, kwa hiyo tuache kuwa haters. Wewe kama kitu ni kizuri, sema kwamba ni kizuri, haijalishi kwamba uko timu gani, kwa sababu unaposema sio kwamba unampunguzia kitu au sio kwamba unamuongezea kitu kikubwa sana. Kitu ni support. Support inatakiwa sana kwa vijana wetu sana sana wa Tanzania, kwa sababu mziki ulipotoka zamani, nakumbuka kipindi hicho Hard Blasters kina Professor J, kina Lady Jaydee wakati wanaanza, kina Sarah Thomas, mziki ulikuwa kidogo ni it was hard. Wala watu wamejitahidi sana kiasi kikubwa kufikisha mziki ulipo leo na kusimama kuona kwamba sasa hivi watu wanafanya mziki ni biashara na mziki pia ni kazi ambazo zinanyanyua vijana wengi sana sasa hivi. Sasa inapokuwa mtu tu unakaa unatuma tu message za kijinga au una hate tu za ajabu ajabu kumkatisha mtu tamaa, na kati ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi pia wakatoka na wakafanyikiwa katika maisha, sio kitu kizuri. Tujifunze kupenda cha kwetu, lakini pia kikubwa tujifunze kuwa wa kweli. Sema kitu kama ni kizuri basi ni kizuri. Tuache tabia ya kukatishana tamaa, ni ujinga to be honest.
Okay, lakini pia ukitazama ngoma ya Sohot ya msanii Alikiba, tunamwona Alikiba mle ndani kiukweli amebadilika sana, aina ya ngoma jinsi ilivyo. Unaizungumzia vipi hii kwa hii comeback ya mtu mzima Alikiba na aina ya muziki ambayo ametuletea sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza napenda kusema kwamba kitu kimoja kwanza, naweza kusema kwamba some of Tanzanian musicians wako vizuri. Alikiba he is great.
Okay.
Najua watu wengi watakubaliana na mimi. Alikiba hatumpendi tu kwa sababu anaimba nyimbo ambazo labda hazina matusi au si unaweza ukasikiza na mama yako na baba yako wherever. Lakini Alikiba ni mtu ambaye nyimbo zake nyingi ni unazikumbuka. Ni nyimbo ambazo unapenda kusikiliza hata baada ya miaka mitatu minne unasikiliza. Tuone ngoma kama Mwana, kama Dushelele, ngoma ambayo ikipigwa hata leo bado mtu atatingisha kichwa, atatingisha mguu, utasimama, utacheza. Ni nyimbo ambazo hazipotezi ile tamu yake ambayo ilikuwa inayo tangu wakati ngoma inatoka. Mimi napenda kuongea kitu kimoja kwamba jamaa mmoja aliniuliza leo mchana nikamjibu kitu leo nikiongelea hapa leo. Alikiba ametufanyia kitu ambacho Watanzania sisi kwanza tulikuwa hatuna hicho kitu.
Leo tumekipata.
Okay.
Kuna ngoma summer songs, unajua ni kitu ambacho kinapendwa sana na watu wengi. Kipindi cha summer ni kipindi cha jua, kipindi cha watu wako majumbani, kipindi cha watu wako likizo, sana sana wanafunzi labda wa vyuo na shule za kawaida. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu wengi sana wanapenda kupari, watu wengi sana wanapenda kutoka, watu wengi wanapenda kufanya mambo mengine nje, sasa beach, kwenda clubs, kwenda sehemu ambazo unakuta wana mikusanyiko mbalimbali kwenye parks.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kutuletea ngoma ambayo na sisi tunaisikiza kipindi hicho, mimi kwanza namshukuru kwa sababu tuna kama R. Kelly, kuna ngoma inaitwa Wind for Me, sijui whatever. Wind, kama mtu anakumbuka, would you wind for me, ngoma fulani hivi R. Kelly.
Okay.
Ina mandhari kama yale ya beach beach fulani hivi Bahamas, unajua jioni jioni hivi usiku mmekaa mmetulia kwenye ufukwe, moto moto unawaka hivi nini vitu kama hayo. Tuna mtu kama Mohombi akiwa na ngoma na yule Nicole Scherzinger, Coconut, ile ngoma sikumbuki jina lake vizuri. Inakupa vibe fulani. Sasa Alikiba ametuletea hii hapa Sohot. Sohot ni ngoma ambayo mimi inanikumbusha kule kwa wale watu. Kwa kitendo cha Alikiba kufanya vile ngoma alafu video imekuwa kali kiasi hicho, kwanza anasema it was unexpected kabisa kwa Alikiba, kwa sababu tumeshamzoea anafanya video za aina gani, anafanya nyimbo za aina gani. For him to come back like this, mimi inanipa matumaini kwamba Alikiba this time around he's not playing. Hachezi. Hachezi kabisa.
Okay, na kama ulivyomuelezea na kama ulivyoelezea hiyo ngoma, lakini pia wewe umeiona kwa ukubwa sana. So ni mangapi ambayo unatarajia kwa ngoma hii ya Sohot ya msanii Alikiba?
Kwanza kuna kitu ambacho mimi kwanza kimenisikitisha kidogo, today kimetokea kwa viewers kupungua kidogo, nadhani kwa kama 90,000 100,000 pale juu walipungua ghafla tu. Mimi nadhani kama ni michezo inafanyika, watu waache, kwa sababu hivi vitu bwana, watu wanatumia effort, wanatumia muda, wanatumia vipaji, wanatumia pesa kuweza kufanya vitu vikasimama. Kwa hiyo watu waache mambo ya ajabu ajabu. Mimi naenda kuizungumzia hii ngoma, nasema kama justice itakuwa served, umenipata vizuri eh?
Okay.
Kama justice itakuwa served vizuri ngoma, mimi natarajia kuiona hata Billboard charts, natarajia kuiona kwenye OCC official charts company ya UK, natarajia kuiona kwenye charts mbalimbali kama za South Africa, kwa sababu ni ngoma ambayo ina mashairi ambayo ni relatable, yapo, unaweza kumwambia mtu yeyote, unaweza kumwambia mpenzi wako sasa hivi, yani kwamba ngoma ambayo anaweza kusikiza mtu mzima akamwambia mpenzi wake au mke wake, au wewe unaweza kumwambia mpenzi wako wa sasa hivi, yani 16 years old guy anaweza kumwambia his girlfriend, 20 years old somebody anaweza kumwambia his girlfriend au boyfriend.
Okay.
Mtu mzima na miaka 60 anaweza kumwambia mke wake au mume wake. Ni maneno ambayo yako relatable, yako yana ni jamii, yani kwamba jamii nzima imeingia hapo. Kwa hiyo kwanza nimefurahi sana, alafu video imenifurahisha zaidi. Kuna subtitle mle chini ambazo za Kiingereza. Nakumbuka kuna video baadhi tulishafanya uchambuzi fulani hivi wa kuhusiana na lugha kuwa tatizo kwa wabongo wengi kutoka nje ya nchi.
Yeah.
Nadhani nilitoa pia mawazo yangu nikasema kwa video nadhani iko chini, mtu akirudi nyuma kidogo anaweza akaikuta hiyo video kwenye channel yako BongoMedia1. Niliongea swala la lugha. Nikasema kabisa kwamba lugha sio tatizo. Nikasema kama una mambo ya Kiswahili ya Kiingereza ya kutupia kidogo, tupia kama Alikiba alivyofanya. Kwa sababu kuna line fulani hivi kapiga akasema usinichukulie poa, I'm addicted to you. I'm addicted to you. Ni afu ina rhyme vizuri hata na mashairi ya Kiswahili.
Okay.
This guy is a genius.
Okay.
Very genius. Kwamba namshukuru sana yeye, namshukuru Tommy Flavour ambaye nadhani ndo ameshirikiana kuandika. These two people, salute man, salute.
Okay, naona kama ulivyoelezea, sisi tumeenjoy kwa kipande kifupi ambacho umeweza kuelezea kuhusiana na ngoma hii. Lakini pia tunaona ngoma hii mpaka sasa katika mtandao wa Audiomack tangu ilivyoachiwa, ni ngoma namba 1 ambayo ina trending mpaka hivi sasa. Lakini pia tukiangalia kwa hapa nchini Tanzania tayari ishapanda mpaka trend namba 3, lakini tunatarajia makubwa huenda ikafika mpaka trend namba 1, lakini pia ikasumbua. Lakini pia kumekuwa na arrangement ya ngoma ambazo anakuwa anachia mtu mzima Alikiba, kwamba that time day ya kwanza anapokuwa ameirelease huenda mtu asimuelewi, lakini baadaye anavyozidi kuisikiliza ile ngoma inazidi kumuingia, inazidi kumuingia, unajikuta tu kaipenda. Hii ikoje katika swala la muziki?
Mimi nadhani mara nyingi Ngoma yoyote ambayo inatoka, sio Alikiba peke yake, most people, most artists wakiwa wanatoa nyimbo zao mara ya kwanza inakuwa ngumu sana mtu kumuelewa mtu, kwa sababu mashairi ambayo yanatumika na maneno ambayo watu wanatamka inakuwa ngumu mtu kuelewa mara moja kwamba anaongea kitu gani. Lakini mimi nasema first attraction ya ngoma yoyote au ya mziki wowote, mimi najua kwamba ni beats. Kwanza kuna beats, afu kuna melody, afu unatafuta mashairi baadaye. Kwa hiyo nadhani hii ngoma ya Alikiba, kwanza mimi sijawahi kuona ngoma ya Alikiba ambayo mimi nimeanza kuipenda labda siku ya pili yake au ya tatu yake. Sijamkuta mtu yoyote ambaye akaniambia kwamba amependa ngoma ya Alikiba baada ya siku 4 kuisikiliza. Mimi nadhani ngoma ya Alikiba siku ya kwanza tu unaipenda kwa sababu ni ngoma ambayo ina melody nzuri, ngoma zake nyingi zina melody nzuri. He's a king of melody. Kwa bongo mimi nasema, achia mbali sauti, achia mbali hizo vocals ability ambazo anazo, huyu jamaa ni genius. Na mimi nasema kabisa hii ngoma mara ya kwanza baada ya kuisikia, sehemu pekee ambayo mimi sikuielewa ni aliposema I'm addicted to you, kwa sababu nilihisi kwamba pale anaimba Kiswahili. I look for that word pale katikati, lakini sikuitafuta, sikuipata hiyo neno. Lakini kuja kuangalia video ilipotoka nikaona pale ameandika, ndio alipoimba sasa, nikajua okay, amesema kumbe I'm addicted to you. Nikaona this guy, nikajua maneno la Kiswahili ambayo mimi sielewi, kumbe ni la Kiingereza ambalo na limeflow vizuri kama la Kiswahili. So mimi nadhani hakuna mtu ambaye anasema kwamba eti ngoma Alikiba unaelewa baada ya siku mbili au ya tatu. Siku ya kwanza ngoma Alikiba unaruka nayo.
Okay, lakini sasa tunataka tuzungumzie upande wa awards.
Okay.
Do you think kwamba ngoma hili la So Hot la mtu mzima Alikiba litatupa tuzo kweli kutokea international award au vipi?
Mimi nasema, narudia tena, kama justice itakuwa served well kimauzo, management ifanye kazi kubwa sana kwa ajili ya promotion, kwa sababu vitu kama hivi ambavyo ni vikubwa dunia inatakiwa ijue na ivitambue na iviimbe na ivielewe. Yani dunia, nasemea dunia nikisema kwamba watu walioko duniani lazima watambue uwezo wa huyu jamaa. Kwa hiyo nadhani kuhusiana na awards, najua ndio mtu anasema bwana wewe tunaongelea mambo mapema sana sasa hivi, ndio kwanza sijui 24 hours zimeisha za ngoma kutoka, lakini kitu kizuri siku zote wanasema nyota njema huonekana asubuhi, si ndio maana yake bwana? This is morning, na hii ndio nyota njema tumeshaiona tayari. Bwana, natarajia makubwa sana, natarajia MTV Awards, natarajia Kisima, natarajia sijui Afrima, natarajia well even Grammys man, natarajia vitu vingi sana.
Even Grams. Lakini pia tumeona Tommy Flavour ni moja artist ambaye tumeona msanii Alikiba anamwamini.
Yeah.
Tumeangalia kwenye ngoma Dodo walishirikiana kuchora ngoma ile na ile ngoma imefanya makubwa sana. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ukiangalia imekuwa na komenti nyingi sana. Lakini pia ni moja ya ngoma ambayo imepata likes nyingi ambazo ni positive not negative.
Yeah.
Ukiangalia komenti zote zilikuwa ni safi. So hiyo ni rekodi kubwa ambayo iliyokuwa na ngoma Dodo ambayo imepita kwenye mikono ya mtu mzima Tommy Flavour akishirikiana na bosi wake Alikiba.
Yeah.
Lakini pia tumeona tena Alikiba amemwamini tena msanii Tommy Flavour akampa nafasi wakachora Sohot. Unamzungumzia vipi kwanza mtu mzima Tommy Flavour ambaye humo ndani ameonekana akihusika kwenye ngoma mbili za msanii Alikiba ambazo zinasumbua kwa sasa?
Okay, KingsMusics ya Alikiba record label yake, nadhani hakuna, naweza kusema kwamba wamefanya chaguo zuri sana kumsaini huyu jamaa. Tommy Flavour mimi naweza kusema ni sio kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri, hapana. Mimi naweza kusema kwamba jamaa yuko vizuri sana kwenye kuandika. Yuko vizuri sana kwenye kuandika. Omukwano nimeisikiliza, yuko na Alikiba. It's a very good song. Lakini angalia ambazo amefanya na Alikiba, angalia na ile pia, yani kwamba ni mtu ambaye yuko diverse, kwamba huwezi kumweka tu kwenye sehemu moja kwenye box afu unamweka bwana na bwana andika nyimbo za aina hii peke yake, hapana. Jamaa yuko very diverse, anafanya vitu vingi sana na nimependa uandishi wake. Uandishi akiwa yeye na Alikiba. Siwezi nikaongelea mengi sana kuhusiana na Tommy kwa sababu sijasikia tena kazi nyingine aliyofanya na mtu mwingine. Ngoma ambazo nazijua yeye ni hii hapa Dodo, mimi naongelea So Hot ambayo sasa hivi ninaposema hii hapa ndo the best new song my friend. Ni mpya afu ni nzuri. Napoongea hii hapa nasema So Hot, kuna Dodo na hiyo kwake Mukwano. Ndio ngoma ambazo nimezisikia mpaka sasa hivi za Tommy Flavour, lakini ambazo ameandika. So sijasikia kitu kingine ambacho amekifanya, lakini so far so good my friend. Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana. Okay, lakini pia sasa tungependa uongee na mashabiki sasa wale ambao siku zote wamekuwa wakimsupport Alikiba, sababu mara nyingi wamekuwa wakilalamika kwamba management ya Alikiba iko low katika masuala ya promotion, ngoma zinazoachiwa ni ngoma kali, lakini management imekuwa haipushi. Kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na weakness ambayo iliyopo katika management ya msanii Alikiba? Sababu tunaona management ya Alikiba sio management ambayo inatumia nguvu sana katika kupushi mziki tofauti na Wasanii wengine ambao tumeona kazi zao zikitoka hata kama sio nzuri, lakini zimekuwa zinaenda mbali zaidi. Lakini Alikiba ni msanii ambaye amekuwa aina ya muziki anaofanya hatumii nguvu nyingi katika kuupa promotion. Unazungumzia vipi kwanza weakness iliyopo hapa kwenye management ya msanii Alikiba?
Bwana, mimi kusema ukweli, management ni kitu ambacho kiko ndani zaidi.
Okay.
Mashabiki tunaona vilivyoko nje always. Kwa hiyo ninapoona kwamba ngoma labda ni nzuri kama hii hapa, labda Sohot, ninapoona ni ngoma nzuri inatakiwa kufanyika mambo makubwa sana iweze kufika mbali zaidi, alafu haifiki, lazima nijisikie vibaya kama shabiki. Lazima nijisikie vibaya kama mfuatiliaji wa ngoma za Alikiba au mfuatiliaji wa Bongo Flava, kwa sababu najua potential ya ngoma ambayo ingetakiwa kuwa nayo kama tu wangeshughulikia. Hilo najua. Lakini ndani ya management kuna vitu ambavyo vinafanyika. Mimi nasema hivi, wasanii siku zote wawe na tabia ya kutafuta vitu vipya kama promotional road wherever. Yani kwamba usiwe tu ni mtu ambaye umestick na mtu mmoja miaka 15 mpaka 20. Yani uwe ni mtu ambaye wote, hata kama yule mmoja yupo ambao ni the head katika management yako, sijakataa, lakini uwe na watu pembeni ambao wanakuwa wanajua vitu vipya kwa wakati ule. Wasanii wengi sana wa zamani au tuseme wa muda kidogo ni wamekuwa wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu tayari wana zile, wamebaki na tactics za zamani ambazo walikuwa wanazitumia, ambazo labda sasa hivi ni ngumu sana kuzitumia. Tunaongelea swala kwamba wewe umezoea kufanya promotional hizo venture zako kwenye YouTube au labda kwenye radio, stations za radio, na pia labda kwenye Instagram. Lakini tunafahamu sasa hivi tuna TikTok. Umenipata vizuri bwana? Sasa hivi tuna YouTube live. Umenipata? Ni vitu ambavyo vipo ndio vinashika hatamu sasa hivi. Fanya hivyo vitu. Sijakataa ndio kwamba unafanya, watu wanakusikiliza, unapata hizo views zako 70,000, 200,000, 300,000, lakini hebu jiulize kama ungefanya na vingine ambavyo wenzako wanafanya ambao wana vile vitu vipi ambavyo vinaingizwa na vijana wa sasa hivi, where would you be? Ungekuwa mbali zaidi. Umenipata vizuri bwana?
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba hawafanyi kazi. Kazi inafanyika, lakini je, wana vitu vipi ambavyo wanaviingiza kwenye kazi zao? That's the only problem ambao management nyingi sana za kibongo zinashindwa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki wasio na wasiwasi. Hii ni ngoma mpya, mapokezi yamekuwa ni makubwa, mapokezi yamekuwa ni mazuri. Of course ni King Kiba, we know that, lazima mapokezi yawe makubwa. Lakini tuwape jamaa muda. It's only 24 hours imepita sasa hivi. Ni masaa 24 tu yamepita, bado ngoma ni mpya, bado ngoma ni very hot kama ilivyo jina lake. So it's very new. Kwa hiyo tuangalie baada ya wiki moja, tuangalie imefika wapi, imeenda wapi. Na nimeona pia ameposti pia kwamba sasa hivi anafanya media tour. Na leo pia alikuwa EFM, nadhani pia atakuwa Clouds, nadhani pia atakuwa Radio 1, atakuwa sehemu nyingine nyingi. It's a good thing my friend.
Okay. Lakini pia una nini cha kuambia sasa mashabiki ambao siku zote wamekuwa wakimsupport Alikiba, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Alikiba?
Ni kuendelea tu kusupport, kuendelea kusupport, kuendelea kumpa moyo na kuendelea kuongea ukweli. Napenda sana watu ambao wanaandika comments ambazo zina wasanii, unajua sio kwamba comment zao hawazisomi. Mimi sipendi unaingia kwenye YouTube channel ya mtu au msanii mkubwa wa Bongo hapa, alafu unakutana na message nyingi ni zile za kwamba naomba likes, naomba likes, nipeni likes, nipeni likes. What are those for? Mimi sielewaga bado, unajua sielewa bado kwamba what are those likes for to you? Kama zinakusaidia chochote, unanunulia umeme. Kwa sababu sielewi kwa nini unaomba likes. Yaani wewe cha msingi umesikiza ile ngoma, umesikiza mashairi, yamekugusa wapi? Umeelewa vizuri eh? Unaongelea nini kuhusiana na ngoma? Tengeneza hata chat kule chini na marafiki zako kwenye zile comments. Kuwa mna discuss ile ngoma. Ongea mambo mengi kuhusiana na ile ngoma. Msanii anaporudi pale au management yake inaporudi pale, inapata jambo la kujifunza kutokana na kile ambacho amekifanya wakaleteni nyinyi mezani. Umenipata vizuri? Ni kitu kizuri zaidi kama sisi tunavyofanya hapa sasa hivi. Nenda kwenye comment, andika ambacho unahisi kwamba tungekifanya zaidi au tumekosea tungekielezea kwa upande gani zaidi. Ile ni nzuri kwa sababu inatupa sisi motisha kufanya vitu vingine zaidi vizuri, na pia inatujenga kuendelea kufanya kazi nyingine ambazo pia zitakuwa ni manufaa kwetu sisi na pia kunyanyua nchi yetu pamoja na vijana ambao tuko Tanzania ambao ni wengi kwa kweli sasa hivi.
Okay bana, asante for your time.